Huyu hapa ni mtayarishaji wa muziki wa Bongo Flava Salmin Kasim Maengo maarufu kama S2kizzy, kijana wa Kitanzania ambaye amezidi kujipatia umaarufu kutokana na ubora na uzuri wa kazi zake ambazo amekuwa akiwatayarishia wasanii wengi wakubwa na maarufu hapa nchini. Salim Kasim Maengo ama S2kizzy, kijana ambaye aliwahi kulala kwenye kochi kwa ajili ya kuipigania ndoto zake. Kijana ambaye amefanya mengi sana kwenye maisha yake ya kimuziki mpaka kulitengeneza jina na brand ya neno Pluto Republic, record label yake ambayo yeye mwenyewe ameianzisha kwa lengo la kuwasaidia vijana wengine. S2kizzy ana mengi ya kutusimulia siku ya leo, lakini ameialika Ayo TV nyumbani kwake kuweza kuonesha sehemu ambayo ameipigania kwa miaka mingi. Hapa anajaribu kutusimulia namna ambavyo hatua chache tu amezipiga kwenye zile ndefu ambazo anatarajia kuzikamilisha kwenye safari yake. Anafurahia kufanya kazi na wasanii wengi wakubwa na maarufu hapa ndani na hata nje, lakini kwenye mwili wake hakusita kuwachora tattoo baadhi ya watu ambao ana appreciate ama kukubali mchango wao kwenye kazi yake ya muziki. Amekaa jikoni kwa muda, amefanya kazi nyingi na wengi hapa nchini. Haamini kwenye bifu na anaamini ya kuwa hana mtu ambaye ana shida naye kwenye muziki, kuanzia record label ya huku mpaka ya kule, na zote anaamini ya kuwa anafanya nazo kazi vizuri pasipo matabaka. Tumsikilize S2kizzy. Aliamua kutualika kwake kutuonesha sehemu ambayo anaishi, sehemu ambayo analala na maisha yake mengine ambayo hatuyajui tofauti na studio. 2022 naona baraka mingi.
Yeah, mwaka 2022 umekuwa mwaka fulani ambao umeleta vitu vingi sana, so thank God kwa sababu tumeumaliza vizuri na watu wanaona matokeo yake.
Safi. Kila mwaka huo unafunga na hit song nyingi tu, na mwaka huu pia ziko nyingi sana.
Yeah. Nashukuru kwa sababu naweza nikasema kila mwaka mwisho wa mwaka najaribu kufanya vitu tofauti. Kwa mfano mwaka jana tulifunga na type ya mziki tofauti, mwaka huu tumefunga na mziki tofauti. Nadhani tutaufungua pia mwaka na miziki tofauti mingi mingi zaidi.
Ama piano kama zimepata nafasi sana hivi.
Sana zimepata nafasi sana. Ujue anaweza kusema piano limefanya vizuri na uzuri origin yake ni Afrika, so tunajivunia kutoka Afrika. Ingekuwa labda mziki mwingine, sound nyingine ya nje ingekuwa labda, lakini as long as watu wana enjoy, watu wanapenda, basi sisi tunafanya, kwa sababu mwisho wa siku mziki ni biashara.
Kwa mawe hayo Diamond ameendelea kufanya vizuri pia na mkono wako unasikika sana kwake. Ni mtu ambaye twende studio tukafanye kitu ama wewe Diamond na hizi hapa, hebu zisikilize afu tuone tunafanya nini.
Diamond mimi naye tunafaga nyimbo kwenye formula tofauti sana. Naweza nikasema kwa sababu ukitoa kufanya biashara ya mziki na kazi ni washikaji. Kwa hiyo tunakutana kwenye vitu vingi, labda sometimes mimi nimeenda kwake nipige story kama brother, sometimes tunashauriana, tunasaidiana vitu vingi, ananisaidia, sometimes tunakaa tunajadiliana vitu vingi. Kwa hiyo kutokana na ule ukaribu wetu kama ndugu, tumekuwa kama familia. Unajikuta mara nyingi tunakaa, mara nyingi tunajadili, hata DM zetu tunajadili sana muziki. Kwa hiyo utakuta mtu nikimtumia, bwana umeona hicho kitu watu fulani wamefanya hivi, wamefanya. Da, inabidi na sisi tujaribu kufanya kitu fulani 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 fulani, tunaweza kupata kitu fulani. Kwa hiyo mara nyingi sana inakuwaga utakuta mimi na yeye nyimbo zetu nyingi zinakuwaga ni nyimbo sio za kuarrange eti session, sijui ilikuwa nini, bwana Jumatano tutafanya, no. Inakuwaga bwana njoo tuue tunaua. Bwana njoo tuue tunaua, au bwana tunasafiri tunafanya hivi na hivi. Yeah.
Safi. Amekuwa mshikaji wako pia, mara nyingi unakuwa una hang out naye. Chemistry yenu imekuwa kali zaidi kwa sababu najua hata Liza ni producer yake, lakini wewe imekuwa tofauti sana.
Naweza kusema tu inatokeaga tu nakuta tuseme sijui vibe tu inatokea, watu mna vibe, watu mna click, mnakuta mna chemistry ambayo mnaweza mka, ukitoa tu kwenye kazi mnaweza mkampiga story nje ya kazi na nini, maisha kwa ujumla, mambo ya mahusiano na nini, unajua. Kwa hiyo mnapelekea watu mnakuwa karibu sana. That's why tunafanya nyimbo nyingi. Na katika wasanii ambao nimefanya nao nyimbo nyingi ambazo tuseme nyingine nyingi hazijatoka international, Diamond mmoja wapo. Yeah.
Nice. Turudi kwenye hizi ngoma ambazo umezifanya. Tumeona watu wanatoa list zao. Wewe ni producer, unaujua muziki, umeufanya, na pia watu wanatoa list zao, bana mimi ngoma zangu 10 ni hizi, ngoma zangu 10 ni hizi. Wengine wanalalamika, uwezo ukasema hizi ndo ngoma 10 kali, hizi mbovu. Wewe unajua ngoma 10 kali. Unaziona hizi za mapiano kupata nafasi nyingi zaidi. Yaani unaona kwamba kwa nini watu wanalalamika muziki wa mapiano kupata nafasi nyingi kwenye hizo ngoma 10 kali ambazo watu wanazimention.
Hasa ujue mwisho wa siku tunasema uhalisia utabaki kuwa uhalisia. Watu wanaangalia nyimbo zilizofanya vizuri na kila mtu anapenda nyimbo anayoipenda yeye. Kwa hiyo kwenye ile kusema kwamba huyu amesema list yake hii, huyu kasema hii, kila mtu ana mawazo yake, kila mtu tunaheshimu, kila mtu ana uhuru wa kutoa maoni yake. Lakini mimi naweza nikaona tofauti, huyu akaona tofauti, huyu akamuona msanii huyu ndo mkali, huyu akamuona mkali, mwingine akaona hii nyimbo ndo noma, huyu mwingine asione noma, huyu akaona. Kwa hiyo yale tu ni mawazo ya watu, lakini mwisho wa siku Kama ngoma ilifanya vizuri, nadhani hata iweje kuna list lazima itakuwepo. Hata kama itakuwa namba 1 au itakuwa namba 2 au itakuwa namba ngapi, lakini itakuwepo kwa sababu kama ngoma imefanya vizuri basi haijifichi, inaonekana. Yaani huwezi kubishana leo ngoma fulani imefanya vizuri, ngoma fulani imefanya vizuri. Kwa hiyo ni vile tu watu mawazo yao na maono yao, lakini siwezi kusema tuanze kublame muziki wa mapiano eti kwamba kwa sababu umefanya amapiano basi usiwepo kwenye list ya nyimbo iliyofanya vizuri. No, ni kitu kimefaa vizuri, inabidi kipewe heshima yake, kwa sababu naamini hata mapiano pia wanafanya watu wengi Tanzania, lakini sio kila mtu anapata nafasi ngoma yake kufanya vizuri. Kwa hiyo kuna creativity na kuna kitu ndani yake, that's why inafanya vizuri.
Kwenye top 10 zao unajihisi S2kizzy anaweza kawepo kwenye top 10 ngapi na ngoma ngapi anaweza kakaa kwenye top 10 ya kila mtu?
Yani kwenye kila top 10 nipo, naamini hicho, kwenye kila top 10 nipo. So mimi nashukuru Mungu, mashabiki ndo wanaona na watu wanaona. Kwa hiyo kwenye top 10 mimi nafaa ngoma, sifanyi tu na Wasafi, nafaa ngoma na wasanii tofauti. Kwa hiyo mimi kwenye top 10 za kila mtu ambaye atatoa, nadhani sidhani kama atakosa nyimbo yangu basi hata mashabiki watamwambia you are not serious.
Kwenye 10 zako ipi unaipanga ipi na ipi mpaka namba 10, kuanzia 1 mpaka 10?
Na kwa kweli mimi siwezi kutaja kuja kuvamiwa namba 10 yangu na hapana. Nyimbo nyingi zimefaa vizuri. Kizuri ni kwamba wasanii wetu mwaka huu mimi nimependa wamejitahidi kuwekeza sana. Kitu ambacho tulikuwa tunapiga kelele miaka ya nyuma. Hata sisi kwenye production saizi mtu producer unaweza ukalipwa hela fulani ambayo inaeleweka, ina make sense. Na pia saizi kuna mambo ya miraba na nini. Kwa wasanii wamekuwa waelewa, mtu wanafanya nyimbo anakupigia bwana, kuna inabidi uje kusign, let's say kuna asilimia zako, kuna nini. Kwa hiyo mimi nashukuru kwenye hicho kitu. Kwenye swala la kuongoza sijui nini, au wasanii wenyewe watauana wenyewe, ila mimi as long as sisi tunapata nafasi, na nashukuru mimi ni moja kati ya watu ambao nime influence pia industry ya production kwa ujumla ipate nafasi katika masuala ya mapato na nini. Kwa hiyo yeah, it's so good.
Nice. Kwenye issue ya mapato hapo hapo unauza hati miliki ama it depend na makubaliano yako na msanii?
Yeah, mimi lazima niwe nazo, alafu makubali yangu mimi na msanii yanafanya mimi naongea na msanii like okay, inakuaje fresh poa bwana, tumefanya kazi Diamond. Anaambia bwana okay, katika hii kazi publishing yako ni asilimia kadhaa, labda 50, labda 30, labda 40. Kwa hiyo mimi nakuwa na kampuni zangu, na hapa tena hili somo maproducer wadogo, hakikisha unajua una asilimia ngapi kwenye kila nyimbo, kujua umeparticipate kama nani, umefanya nini, na wale wote watu walioshiriki kujua okay unapata kiasi gani, kwa sababu na hakikisha watu wanajiregister, kwa sababu ili kupata hizo hela inabidi uwe registered kwenye makampuni baadhi ambayo yanakusanya mapato yako.
Safi. Ililetwa kelele, ilitokea minong'ono hapo nyuma, oh S2kizzy kapigwa hela, tumesikia ile ngoma ambayo alifanya Tetema imepiga dili huko nje, hela kavuta salamu pamoja na Rayvanny, wao wamemzima. Zile kelele ziliishia hapo kwa sababu bado watu wanakuona uko na Diamond karibu vile vile hakuja kutokea shida yoyote.
Yeah, ni watu tu ni misunderstanding naweza nikasema. Ujue tunapokuwa tunarekebisha system lazima kuna vitu fulani viende tofauti. Kwa mfano ile nyimbo kama ya Tetema ilikuwa kwenye system, kuna vitu havikuwa vijajazwa kama hiyo unavyokuambia kusign, kufanya nini, kuweka vitu sawa, asilimia na nini. That's why kulikuwa na kwamba inabidi vitu vikae sawa, ndio ngoma unaona nyimbo ikashushwa, weka vitu sawa, kila kitu kikakaa sawa, lakini hakukuwa na ugomvi wowote, hakukuwa na shida yoyote, hakukuwa na tatizo lolote, ila watu walivyoona wakawa wamechukulia. That's why watu walikuwa wanaona mambo yanaendelea, lakini still sisi bado tunapiga story, still bado tunafanya nyimbo, wanaona bado tunatoa nyimbo. Unaona saizi ngoma kama hiti, yani Tongoze ya Rayvanny na Diamond nimefanya mimi pia, ni ngoma ambayo tumeifanya hivi karibuni. Kuna nyimbo nyingi nyingi nyingi. Kwa hiyo nadhani ile ilikuwa tu ni watu waamke wajue pia kama okay, kumbe producer anaweza akawa anapata kiasi gani. Kwa mfano usema hela fulani, hela mtu hawezi kukuzima hela yako ya publishing hata iweje, kwa sababu ni haki yako. Usipoichukua leo, hata kama hujui, baada ya miaka 10 utaikuta. Baada ya miaka ipo, ni haki yako wewe, lazima uipate. Ndio maana wanakwambiaga unakula wewe na vizazi vyako na nani na nani. Yeah.
Wewe ulilipwa ama ilikuwaje sasa?
Mimi hela zangu zinaingia kwenye flow yangu kama kawaida. Kama kawaida.
Kinyamwezi.
Kinyamwezi yani I'm no doubt, hamna complain, hamna nini. That's why najitahidi pia kuonesha watu kwamba sometimes tunatamani hata watu wajue, lakini wasanii ndio watu wa kwanza inabidi wao waelewe. Unapofanya kazi na producer inabidi ujue producer naye ni mtu ambaye anafanya biashara, inabidi apate kitu fulani, asilimia zake ziwepo. Wasanii wasio wabishi, na nashukuru Mungu mimi watu naofanya nao ni waelewa.
Alihitajika na mabilioni ya fedha kwamba ulitakiwa kuchukua mamilioni 200 milioni. Ni vile ambavyo ilikuwa sema kama watu tu tulikuwa tunakuza mambo.
Hamna, hela ni nyingi, lakini haikuwa hela eti ambayo ipo kwa mtu labda amedhulumu. No, no. Ilikuwa tu ni hela ambayo ipo na watu walikuwepo, na hamna mtu alioichukua na hamna mtu alioila.
Wala hamna. No, ilikuwa tuipo ila kwenye system haijaingizwa. Kwa hiyo pale tulikuwa naingiza kwenye system fresh.
Ishaingia nini?
Yaani au tutaongea.
Bana, mambo unaweza kuta mtamu sasa hivi nini pochi nene. Sema hongera Pluto Republic, tunaifahamu umeanza nayo, umeianzisha wewe, umechukua vijana wenzako, umefanya kitu. Yaani umebadilisha yale maisha yako na ya mtaa kwa ujumla. Inaendeleaje so far na vipi mipango mikakati ya kikazi?
Mipango inaanza nadhani mwaka huu 2023 ndo tutatoa wasanii kabisa rasmi wawili watatoka mwaka huu ambao kusema mwezi wa pili February tutaanza kuachia wasanii. Yeah, kwa watu Tanzania utaona kabisa tunaanza kuwa push, tunaanza kufanya nini, kila kitu kinaanza. Kwa hiyo mwezi wa pili mwanzoni kabisa wasanii wanaanza kutoka. Lakini pia tuna Pluto Academy ambayo tulifanya mwaka jana tukati tunafunga mwaka. Mwaka huu tutaifanya tunavyofungua mwaka. Tutarekodia wasanii for free. Kama mwaka jana tulirekodia wasanii zaidi ya 100. Walikuja watu zaidi ya 300, lakini wengine walikosa nafasi kwa sababu ya muda na nini. Kwa hiyo issue inakuja ni kwamba mwaka huu tutakachokifanya tutatoa pia wasanii. Sasa hivi tutafanya kiutofauti kidogo. Tutajaribu kuwapush hao wasanii, tutajaribu kuonesha njia gani wanaweza kaenda, tutajaribu kuwaonesha pia. Kwa hiyo tutafanya pia hiyo inaitwa Pluto Academy ambayo ni kwa ajili tu ya kufanya, ninafanya kitu for free, anything, yani everything is free. Kurekodi free, kila kitu free. Kwa hiyo ni wasanii kuja kufanya nini. Nadhani kuna magrupu yao ya WhatsApp wanayo, wana account yao ya Instagram, watu waendelee kucheki. Kwa hiyo ni Pluto ni kama community ambayo inajaribu kuonesha yule kijana wa mtaani kwamba you can do anything no matter what. Unaweza kufanya kitu chochote, unaweza kufanya muda wowote, unaweza kuwa mtu yoyote. Yeah.
Nice. Studio zetu bado ziko pale pale.
Yeah, studio bado ziko pale pale, tunazifanyia pale pale, tumezifanyia modification. Yeah, kwa nadhani watu watakuja, wataona.
Ili walikuvamiaga tunakumbuka, na lile swali likawa kubwa kidogo. Liliishia wapi? Uliweza kuwafahamu wale watu ama liliendaje?
Hali watu walichukuliwa hatua bahati nzuri, lakini mwisho wa siku tuseme wengi hawakuwa na uwezo kwa sababu wengi walikuwa ni walinzi wa nini, kwa hiyo sungusungu. Kwa mwisho wa siku nika flash tu kwamba leave it, nikamwachia Mwenyezi Mungu, maisha mengine yaendelee. Kwa hiyo ni issue ambayo ilitokea, ilikuwa ni changamoto ambayo ilinikuta, lakini nashukuru Mungu ilinipa hasira kufanya vitu vikubwa vingi zaidi sasa hivi.
Nice. Kwenye moja ya tattoo zako ulizochora mwilini kuna tattoo za wasanii kwenye mkono wako wa kushoto kwa nyuma. Umeanza na Diamond, Rayvanny, kuna Whozu, kuna OMG na nani mwingine?
Jux Nenga wapo kibao.
Kwa nini hao?
Hawa ni moja kati, Country Boy ni moja kati ya watu ambao nimeandika, watu ambao waliniamini at the first. Simaanishi kuna wasanii wengine no, lakini hawa ni wasanii ambao walinifanya mimi mwanzoni kuona kwamba kumbe naweza kufanya kitu fulani. Diamond, Rayvanny, ukiangalia Country Boy, mimi kwa mfano kama Country Boy ndio mtu wa kwanza kufanya kunipeleka kwenye interview. So it's a memory kwangu, yani hii mimi naitaga that's my career start, that's my career start, that's my beginning of my career. So yeah, kwa hiyo hii ni memory. OMG ndo watu wa kwanza kufanya nao kuwa member, yani ni watu ambao tulipeana sana moyo kufanya vitu vikubwa since way back, Young Lunya, Conboi, Salmin Swags, nini. Kwa hivyo vitu vyote ni vitu ambavyo vilikuwa vinasababisha mimi niwe motivated kufanya vitu vikubwa zaidi na zaidi.
List itaendelea kuongezeka kulingana na namna.
No, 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 hii sasa hiyo itatokea baada, hii ilikuwa tu ni kwa ajili ya hicho. Na wenyewe nilivyo nani sikuwaambia, so kuna wengine hawajai, yani nilichora tu kwa ajili yangu mimi, sio kwa ajili yao.
Hawajijui mpaka sasa.
Kwa wengine walikuja kuona labda kama hivi mtu anaona kwenye interview. Eh bana kuna, lakini it was for me, just for me to make sure like I have this memory.
Nice. Sasa hayo ni zaidi ya mapenzi.
Yeah.
Safi sana. Kuna tattoo nyingine ambayo inamhusu mwanamke kwenye mwili wako?
No, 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 mimi sina mamangu mzazi, tuna jina la mamangu hapa.
Basi.
Basi.
Kwa nini sio mwanamke mwingine?
Hamna, ni kwa sababu tu mimi sipo kwenye mahusiano, afu pia mahusiano nadhani kwa kipindi hiki imekuwa ni kitu ambacho sijakipa priority sana. Nishakuwa kwenye mahusiano, baadhi mahusiano nimekuja kugundua yamenila muda wangu mwingi, nimepitia vitu vingi sana kwenye mahusiano kiasi kwamba najikuta nikifocus na mahusiano na lose sana. Unajua kazi yangu mimi natumia sana akili na nini na nini. Kwa hiyo najikuta napoteza muda mwingi sana kwenye mambo kama haya mahusiano, kwenye mambo kama haya. Kwa hiyo nimejikuta na focus kwenye biashara, muziki, na focus pia kwenye vitu ambavyo vinaweza vikafanya maisha yangu yawe makubwa zaidi na zaidi. Nisha date na watu wanawajua, lakini for now I'm single and na focus sana kwenye mambo ya muziki.
Yule tueni tulikuwa kwetu eh?
Yeah. Tweni. Tweni alikuwa mshikaji wangu.
Kabisa. Mpaka umemkataa.
Amna, alikuwa mwanangu tu, Tuweni alikuwa mwanangu, mshikaji wangu karibu wetu, tulikuwa tunafanya baadhi ya vitu, mambo ya muziki tulikuwa tumeanza naye, alikuwa mtu wangu wa karibu, lakini nothing more than that. Nadhani hata yeye ashaongea, kwa hiyo tumebaki kuwa wana washikaji, lakini hatuna ukaribu kama mwanzo, kwa sababu yeye ana michongo yake, ana mishe zake, na mimi na mishe zangu.
Ni mastaa wangapi umewadate S2kizzy?
Hapana, mimi sijadate na mastaa.
Kweli
Yeah, mimi sijadate na mastaa.
kabisa.
Ni wanangu tu, wengine ni washikaji tu. By the way, mimi sijadate muda mrefu toka mwaka gani sijui. 2019 sijui. Hadi leo niko single najitafuta jamani.
Kuna msanii wa kike ambaye uliona alikuletea pigo za kwamba sina hela ila nataka biti, yani kwako hapa kwa
Hayo wapo, sawa si wapo. Hao wapo.
anakutengenezea mazingira utoke naye sasa. Yaani ndio malipo kama kutoka kwenu.
Wapo watu na wanaonesha hivyo, lakini mimi nimekaa kibiashara zaidi. Kwa mtu hata ukija hivyo unakuwa anakuletea ile sura kama hela hapa kuna, hapa ni masuala ya hela. Kwa hiyo yeye mwenyewe anakuwa anaelewa what's going on. Lakini pia sio hivyo tu, hata mimi kuna wasanii ambao niko interested nao. Wasanii au watu maarufu. Na wa crush nasema wapo ambao nawakubali, lakini sijawahi waambia wengine, sijawahi nini, lakini I just take it like kwa sababu mimi pia ni mwanaume, kwa sometimes na feel like okay, inaweza kawa na mtu fulani, naweza kumkubali mtu fulani.
Crush zako wawili nani na nani?
Siwezi kuwataja. We, ndio ukiwataja tu ndo wanakimbiaga. Watakimbia, lakini for now ninao, lakini siwezi kuwataja. Nadhani nitawatafuta wenyewe kwa muda wao niwaambie.
Ba unaweza ukawa ni crush wa kwake S2kizzy. So angalia vizuri, endelea kucheza naye DM upate biti. Kwenye unasema huna dem, uko single, nimekuja kwako, unaishi nyumba kubwa nzuri ya kifahari. Hapo unakaa mwenyewe.
Nakaa mwenyewe, nitakuwa labda na mwanangu, labda msanii wangu atakuwepo hapa, lakini naishi mwenyewe most of the time na mlinzi na nani. Nikiwepo hapa wanangu watakuja, they pull up, we chill, vibe nini hivyo. Kwa hiyo bado sijapata mtu, natafuta mtu wa kukaa naye, labda girlfriend apike nini. Sasa hivi nishakula sana chips yani. Nimechoka kula machips yani, mtu fulani hivi ambaye atapika nini misosi Kinyamwezi.
Wanafeli wapi hao ambao umewahi kukutana nao?
Hawajafeli popote, unajua tu maisha sometimes, unajua unavyokuwa, unajua system yangu hata mimi ya maisha zamani na saizi tofauti. Pengine kipindi nipo nao system yangu ilikuwa tofauti, hata ile imani ya kuniamini wewe huyu atatoboa itakuwa ilikuwa ndogo pia. Kwa hiyo mahusiano unajua yanaendaga, mwisho wa siku yanaharibika tu kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu. Mimi nimeshindwa kusolve, wewe umeshindwa kusolve. So like okay, let's end up here cause we can't do it anymore, kwa sababu mwisho wa siku hatutaki ugomvi, mambo yawe mengi, vitu viwe vingi. As long as we done, we done. Mimi naendelea na maisha yangu, naendelea na maisha yako fresh. Kwa nadhani pia watu kama sisi kuaminika ni kazi. Kwa mfano kama mimi mpaka unaona sijadate muda mrefu ni kwa sababu unakuta una date na mtu ambaye anakuwa niko na wewe lakini amekaa mguu ndani mguu nje, yani ushakuwa una date na mtu ambaye yuko mguu ndani mguu nje mguu ndani. Kwa hiyo inatokea unajikuta yani uelewi, uko dilema, niwe naye nisiwe naye, niwe hivi nisiwe hivi, nifanye hivi. Kwa hiyo unajikuta unaona hapa sio sehemu sahihi. Kwa hiyo mimi nahitaji kuwa na mtu ambaye atanijali, ataheshimu career yangu, yani atanipenda the way I am, unajua ataniheshimu, atanifanya niwe na furaha yani. Cha kwanza mimi mwanamke wangu kwanza apende mziki wangu. Akipenda ninachokifanya mimi nita vibe naye sana, kwa sababu naamini atanisupport. Unajua, kwa hivyo cha kwanza yeye akinipenda mimi, akipenda kitu changu, naamini kwamba tutadumu zaidi.
Safi. Aina ya nyumba kwanza, tamani nifahamu hapo unapoishia, aina ya nyumba ni nani, au ni idea au exposure umeitoa wapi kwamba mimi nyumba langu linatakiwa liwe hivi, liishi hivi, na tayari nina lile vitu vyote ambavyo ulikuwa unaviwaza siku moja kukaa navyo.
Hapa ni vitu vichache tu bado sijamaliza, lakini bado naelekea kwenye dream yangu ambacho nataka kufanya, kwa sababu tayari natamani nijenge, naweza sema natamani nijenge nyumba kubwa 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 noma. Lakini kwa sasa hivi kwa hapa tulipo tunaishi hapa, angalau Mwenyezi Mungu amesaidia, vitu baadhi vinaenda sawa, vitu vinaenda sawa, unakuta hamna no complain, yani sina complain kwa sababu ni sehemu ambayo naweza nikakaa nikachill nikarelax. Mimi napenda sababu studio miziki mingi nini, watu nakutana nao wengi. Lakini home napenda sehemu ambayo imechill, imetulia, sehemu ambayo unaweza uka relax, ka ease your mind. Japo pia hapo kuna home studio na nini, lakini nimetaka mimi iwe hivi na hivi vitu vyote nimedesign mwenyewe, yani there is no, ni mambo tu ya kuingia Pinterest kuangalia what nataka, kitu gani nataka kuwe hivi kwa hivi. Yeah.
Ni nyumba ina vyumba vingapi?
Ina vyumba 8 kama sio 9.
Na unakaa mwenyewe.
Nakaa mwenyewe vyumba 8, nakaa mwenyewe kwa sababu kuna game room, kuna studio room, kuna chumba kwa ajili ya inspiration, nimeweka vitu vyangu sijui nini na nini. Sijui utaona pale nyimbo ambao watu ambao wa zamani, nyimbo ambazo na sample, sijui Dr. Dre, sijui nani, old school vibe, na ikiwa pale naangalia okay, naweza nikatoka nikasema hii nyimbo naweza nikaifa. Na closet room, nina bar room, na kitchen, nina nini, kuna vitu vingi. So ni mimi nimeamua kuna chumbani kwangu mimi, kuna sehemu ya movie, kuna nini. Kwa hiyo ni ili mtu naamini girlfriend wangu akiwa anakaa na mimi napenda pia awe comfortable. Asianze kutamani kwenda huku nini, unajua mawivu kibao nini.
Ni nyumba ambayo ukimleta mama ama ndugu mwingine, ndugu yako kabisa, ata enjoy.
Yeah, ataenjoy pia kwa sababu nimeweka wigo mpana, kwa sababu mimi pia ni mtu wa watu. Napenda sometimes wanakujaga wanangu, naweza kukaa siku tatu tumekaa wana tunapiga story manini, tunataka kurekodia tu home, kwa mfano kipindi cha holiday. Kwa hiyo nimechukua nyumba kubwa kwa sababu nataka pia hata mtu mshikaji wangu akija asipate tabu, bwana yeye inakuwaje, no. Kwa hiyo najaribu kuweka vitu vingi vingi kwenye nyumba yangu ili kila kitu ninachokitaka kijitosheleze, kwa sababu mara nyingi tuko studio hatujitoshelezi kupata muda hata wa kwenda huko sehemu nyingine sometimes. Kwa hata nyumbani pakiwa panajitosheleza inatusaidia hata kupunguza movement, kurelax. Nikitaka game nitacheza home, nikitaka nini kila kitu napata. Yeah.
Unalipa bei gani kwa mwezi?
Hiyo bei siwezi kutaja, ila hela nyingi fulani.
Kwa dola hivi.
Yeah, hela nyingi fulani hivi kwa dola nalipa.
Ina mageti zaidi ya moja, ina mageti mawili, parking kubwa, ukuta gari nyingine hazipo japo. Hapa zinakaa gari ngapi kwa wewe ukiwa unapaki gari zako?
Napaki mimi na gari tatu, kuna paki gari zangu tatu, utaona BM, utaona Alphard, utaona Crown. Kwa mimi, yeah, I'm proud of myself kwa sababu yeah, that's me. That's me, that's who I am. So hapa kuna gari tatu, parking yake kubwa kama unavyoona, kuna garden, sehemu you can chill, you can just relax, kuna nini. So that's it.
Marafiki zako wakifika wanasemaje?
Most of the people ambao nimeanza nao back in the days wanakuwa so proud. Yani wengi sana, yani kila mtu akija anaona yes, I love this one. Na wengine wanakuambia bisa mimi I've been inspired and I want to do something. Na mimi pia nakuwa motivated, kumbe okay, I've done something ambacho mtu anaweza akakiona akaona. Kwa sababu mimi nimeona tu kama ni kitu normal, lakini mtu mwingine anaona kwamba ni kitu fulani kikubwa na nini. Kwa hiyo mimi I'm proud of myself, lakini pia inanimotivate mimi kufanya vitu vikubwa na vikubwa vikubwa zaidi.
Diamond ashafika hapa?
Diamond hajafika sababu nimehamia, sina muda sana, ila alikuwa nadhani kesho kutwa tutafanya barbecue kwa atakuja. Nadhani kati ya mtu ambaye anakuwaga proud sana na mimi Diamond. Nadhani he's so proud of me cause Diamond ni mmoja kati ya watu ambao wameniona mimi nipitia sometimes, ujue mpaka sometimes unamfuata bro kitambo huyo unampigia bro bwana da. Bwana yeye naomba niongeze kodi. Ujue kitambo na bro anakuwa anajua maisha yako, naishi maisha ya chumba kimoja na sebule, anajua dogo ana fight, dogo ana fight. Kwa the more unapiga hatua anavyoona kwamba bwana mdogo wangu anafanya hatua, anakuwa so proud. Kwa na fly kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao watu wangu wa karibu ambao wanani motivate pia mimi. Nikaa naye ananipa like navyomuona vitu anavyovifanya vikubwa nakuwa motivated, okay. Let me keep grinding.
Nice. Plani za kuja kuwa na nyumba yenye ukubwa gani na au thamani gani? Yaani ukiichora hivi unaona mjumba wako fulani ambao ndio dream house yako utakuwaje?
Utakuwa mkubwa sana. Kwanza nataka nyumba, yani ni nyumba ambayo kama poli, yani mpaka unafika kwenye nyumba yani msululu, yani umepita poli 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 ndio umefika kwenye nyumba. Kwa hiyo inakuja kwa sababu viwanja vipo tayari, ni masuala tu ya Mungu akusaidia kutupa uzima, tujenge. Mungu atusaidie pia tuendelee kupata riziki kidogo tunachokipata hicho hicho tu, tuendelee kuwekeza kwenye biashara, biashara iwe kubwa zaidi.
Hapa hapa Dar unajengea.
Yeah.
Maeneo gani?
Naweza nasema Bagamoyo na Kigamboni, so all.
Ushanunua maeneo tayari, umeandaa kila kitu.
Yeah, sasa unajua unajipanga, you never know, kesho ujue hatujui, unaweza kama taa una 100. Itakuwaje hapo? Maana hapo inabidi tena uangalie. Kwa sometimes vijana tujitahidi tu kuwekeza, mimi naona. Yeah.
Lolote kwa watu wako wanao ambao wanakufuatilia leo wamepata nafasi ya kujua unapoishi, wameona unapolala sehemu nzuri. Kuna mtu anapambana anataka kuwa S2kizzy kesho, kuna mtaa unatamani kufanya kazi na S2kizzy ila leo amepata nafasi S2kizzy huyo hapa.
Mimi naona watu wasikate tamaa kwa sababu hamna mtu alianza na sisi wote tumeanza, tumelala sana kwenye kochi moja.
Young Lunya anajua tumelala sana studio sehemu, tumelala sana studio, tumekula sana chips moja, yani vitu vyote ambavyo unapitia, struggle zote ambazo unapitia, jua kwamba unapitia hizo struggle ili ufike sehemu fulani. Nadhani kila mtu anajua hustle zake, kila mtu kapitia hustle zake. Hakuna mtu anaweza kusema wewe ume hustle kidogo au mimi nimehustle sana, no. Kila mtu hustle yake aliyopitia inamtengenezea njia ya kwenda sehemu nzuri. So watu wasikate tamaa, watu waendelee kupambana tu. Hata sisi tupo hapa tuna hasira kwa sababu tunaona watu wanafanya vitu vikubwa. Umeona? So tunakuwa inspired na sisi tunatamani kufika huko juu juu na zaidi. Kwa hiyo nadhani kama kijana tu, ni kupambana tu, kufocus, kuwa na discipline pia ya kazi na kupenda kitu na pia creativity. Kama producer, kama msanii, uwe na creativity ili kufanya vitu vyako viwe unique. Yeah.
Namaliza. Hivi Harmonize hajawahi kukucheki hata siku moja mfanye kazi?
Harmonize mimi nishafanya naye na ngoma naye, nimefanya naye na Burna Boy. Nadhani haijatoka, na ngoma naye nyingi ambazo zingine nimezifanya naye. So ila kipindi cha hivi recently hatujaikutana bahati mbaya. Yeah, lakini we talk, yani sio tunaongea, yani tulikuwa we used to talk, lakini right now hatuongei sana, nadhani kutokana na environmental situation. Lakini mimi I have no problem with anyone kwa sababu mimi sijawahi kuwa na matatizo na Harmonize. As long as kuna biashara tunafanya, Harmonize, Alikiba, nani wote, Alikiba nishafanya naye recently nadhani. Kwa hiyo there's no any problem as long as it's a business we can do anything.
Nice. Kwani isha kutokea ukatengenezewa mazingira ukifanya kazi na hawa bana utakuwa sio mwanangu?
No, sijawahi. Hiyo mazingira sijawahi kutana nao kabisa. Ila tu msanii ili afanye ngoma sometimes wanaipenda comfortability. Kwa sababu mtu fulani anaona hivi na hivi. Unajua mazingira yale mtu labda itakuwa hivi, labda itakuwa hivi. Kwa hiyo inasababisha mtu anakuwa mzito kufanya kazi labda na mtu fulani. Lakini it's all good, it's a business and me I respect that kwa sababu siamini kama kuna mtu ambaye labda hataki kufanya kazi na mimi au nini kwa sababu ya kitu fulani. Wala hamna mtu ambaye mimi nafanya naye kazi ananizuia mimi kufanya kazi na mtu fulani. Ndio maana naweza kufanya kazi na mtu yoyote.
Haina noma, cheers maji.